Moja ya mradi uliowahi kupokelewa vizuri na mashabiki kwenye tasnia ya Bongo Flava ni ule wa Dada Hood uliotayarishwa na mtangazaji wa XXL ya Clouds FM Mamy Baby kwa ushirikiano na studio za The Industry. Dada Hood ilikuwa project iliyokutanisha marapa sita wa kike wanaofanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava kama vile Cindy Rules, Pink, Chemical, Rosa Ree, Tammy na Stosh. Ni takriban miaka 4 sasa tangu waachie mkwaju wao wa kwanza ulioitwa Hola Hola, ambao ndani yake wasanii hao walionyeshana uwezo tofauti wa kuchana mistari juu ya mdundo uliosukwa na producer Nawil. Kama hukupata bahati ya kusikiliza wimbo huo, unaweza kuvuta picha ya kitu gani kitatokea pale wanapokutana marapa hao wa kike kwenye Bongo Flava kutokana na nyadhifa walizonazo. Ni chemistry ya hatari sana kwa wadada wenye uwezo kukutana pamoja nyuma ya kipaza sauti. Hebu tuangalie mmoja mmoja. Cindy Rules. Japo hajatoa kazi mpya tangu mwaka 2013, Cindy Rules ni miongoni mwa wasanii wachache wa rap walioweza kusikika nje ya mipaka ya Afrika na amekuwa msanii wa pili Tanzania kuingiza mashairi ya wimbo wake Let's Wait alimshirikisha Dunga katika tovuti ya rapgenius.com ya huko Marekani. Pink, umri wake mdogo ufanani na makubwa anayoyafanya pale akipewa nafasi ya kuchana. Pink maarufu kama stylish rapper, hivi karibuni amekuwa akigonga vichwa vya habari za burudani kutokana na ngoma yake Achana na Mimi kufanya vizuri kwenye radio na runinga nchini. Ndani ya mradi wa Dada Hood, Pink alifanya yake na kuendelea kujijengea jina kwenye muziki wa Bongo Flava. Kazi zake nyingine ni Usiogope aliyofanya na Young Dee, Unafeel Aje na Ngoma. Tammy. Marehemu Albert Mangwair aliwahi kumtabiria makubwa rapa huyu na akamtunuku jina la Tammy The Baddest analolitumia mpaka hivi sasa. Baada ya kushiriki kuweka mashairi na sauti yake kwenye mradi wa Dada Hood, Tammy ameendelea kufanya poa kwenye vituo vya radio na runinga kwa ngoma zake kali ikiwemo hii mpya Kamata inayokita kwa sasa. Chemical amefanikiwa kuingiza ngoma zake kwenye chati mbalimbali za muziki ndani na nje ya nchi tangu alipoachia kazi yake ya kwanza Sielewi. Anafahamika kwa utunzi wake mzuri wa mashairi ya rap yaliyojaa ujumbe, tambo na nakshi zinazoongeza ubora wake kwenye muziki wa hip hop. Sikiliza wimbo kama Forever, Kama Ipo Ipo Tu na I'm Sorry Mama, Mary Mary na Nitajitoa. Rosa Ree ni msanii aliyewahi kumilikiwa na lebo ya The Industry iliyopo chini ya Navy Kenzo. Rosa Ree ni rapper wa kisasa mwenye uwezo wa kiuandishi na sauti yenye mamlaka pale anapochana. Unaweza kuona uwezo wake ukisikiliza verse ya kwanza ya mradi wa Dada Hood kwenye wimbo wa Hola Hola, Up in the Air, On Time aliofanya na rapper Khaligraph Jones, pia ngoma yake mpya aliyomshirikisha G Nako, Dippin' and Wine It. Kwa muda mfupi katika tasnia ya muziki, Rosa Ree aliwahi kuwa balozi wa kinywaji cha Luc Bel Air ambacho pia kiliwahi kutangazwa na Diamond Platnumz na Rick Ross kwa level za kimataifa. Stosh kupitia ngoma zake kama Walete aliyomshirikisha Mr Blue na Waoneshe zimefanya ajizolee mashabiki wengi wa muziki wa hip hop nchini. Marapa hawa sita walikuwa kiungo muhimu kwenye mradi ule wa Dada Hood, sehemu ambayo ilikuwa ni jukwaa kwa wasanii wa kike kuonesha vipaji kwa faida yao, hasa ukizingatia kuna idadi ndogo ya wasanii wa kike kwenye Bongo Flava. Ukiwaangalia wote waliofanikisha mradi huo wa Dada Hood ni wadogo kiumri, lakini wana uwezo na mtazamo chanya kwenye muziki wao. Bado tunahitaji kazi zaidi kutoka Dada Hood zitakazoendeleza kusimamia malengo ya mradi huo ulioandaliwa na mtangazaji wa Clouds FM Mamy Baby pamoja na studio ya The Industry. Makala hii imeandikwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.